Hapo mwishoni shekhe, kwamba yule huyu bibi huyu bwana ndio halipo sema.
Sisi ngoja.
Kwamba
Barua imeandikwa kwenda mahakamani, lakini mahakama kule ndio bwana ndio mahakama wetu hakimu wetu wa mahakama ya mwanzo, na ameitoa hati ya talaka kweli yule bwana Joni. Je, ndoa hii itakuwa imevunjika kwa sababu bwana Joni hakimu wa mahakama ya mwanzo katoa hati ya talaka, au lewa hati ya talaka huyu bibi takiwa sasa arudi kwa kadhi mwenye mamlaka yake ili aifasihi ndoa hiyo?
hapo hiyo haiwezi kuwa imevunjika kwa kuvunjwa na huyo hakimu mahakamani. Labda atakachokifanya yeye, kwa sababu tumesema ende kule kwa ile nguvu, basi aichukue aje nayo sasa huku kwa wahusika kwamba mimi na mume wangu tuko hivi, kama vile ilivyoshindikana, hakimu ametoa tamko hili hapa, ili sasa hukumu ya kisheria ya dini ipitishwe kwa amani pasi na hofu yoyote.
Kidogo kawaida, maadamu mahakama ya kadhi imekubaliwa na serikali, serikali huwa haikubali kuingilia mambo ya ndoa za Kiislamu. Ina maana hakuna mahakama makubwa kama mahakama ya kadhi. Huwezi kwenda kwa mahakama ya kawaida ukashtakia kama Muislamu, waweza kushtakia kama mwananchi. Mimi ni mwananchi, nimekuja nataka, nina matatizo na mke wangu kama wananchi wa Kitanzania, lakini huwezi kwenda kujishtakia kama Muislamu, utapelekwa katika mahakama ya Kiislamu. Na haiwezekani kadhi aseme mimi nimeshindwa, nendeni kotini, atakuwa hafai kuwa kadhi, kwa sababu wajua kule ni waman lam yahkum bima. Sasa wewe kwanza yeye mwenyewe hafai kuwa kadhi, yaani wewe mwambie kwangu imeshindikana, kwa hiyo nendeni mkahukumiane kotini, kwa sababu yeye ndiye mwenye amri. Mume akimuita akikataa, yeye anatoa amri, nimeshaivunja kwa kifungu kadhaa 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 ya kuwa huwa na tumemuita amekataa kuitika mwito, kwa hiyo hii ndoa tumeshafanya nini? Tumeivunja kuanzia leo. Kama ana kisu, kwa sababu mahakama ya kadhi kwetu ni mahakama anaweza kukufunga kama mahakama mengine. Kwa hiyo kama una jeuri utatiwa ndani, kama ukifanya jeuri kwenye kule kwa jaji na magistrate na huku pia ni hivyo hivyo.
Kuna maswali manne ya haya sitayataja kwa sababu yako nje ya mada, yanazungumzia mambo tofauti na mada iliyoletwa mbele yetu leo na mashehe. Isipokuwa haya maswali mawili tayachanganya kwa pamoja kuwa ni A na B. Yanasema, je, mwanamke aliyekaa miaka 3 mume hajulikani alipo na ndoa ikavunjwa na mke huyu akaolewa akazaa watoto kwa mume huyo mwingine, kisha mume wa mwanzo akarudi anadai mke, inakuwaje? A. B. Shehe, swali langu ni hivi, mimi na mume wangu tumetengana muda wa miaka, kisha mume huyo kafariki. Je, eda inanihusu?
Mwanamume alopotea, hii ni yaitwa hukmu fuqdan, hukmu almafqud, hukmu alopotea. Kupotea kwanza, hatuwezi kuhukumu kuwa amepotea ila kwa kuelewa kupitia mazingira ya ile sehemu iliyopotea kwa wataalamu wale wanaojua mazingira kama yale. Alikuwa ametoka Dar es Salaam yuenda Unguja, chombo kimezama, lazima tuwatafute mabaharia. Azamae hapa kawaida ni vipi? Kizamacho hapa ndisikia papa. Kwa hiyo wewe mwanachuoni hutokuja na elimu yako, kwa sababu wewe wajua vitabu, hujui kuogelea. Ni hodari katika bahari ya vitabuni, si bahari ya majini. Kwa hiyo mwanzo pale. Pili, yategemea kwanza, nimeruka mimi kwanza, mwanamke mwenyewe huyu kuleta mashtaka, kaleta mashtaka ajue yeye astahiki kukaa eda la kuachwa au eda la kufiliwa. Manake eda la kuachwa kwamba amekuja ataka kufisahi, mimi na mume wangu siku nyingi hatuna mawasiliano, sina mawasiliano na yeye, kwa hiyo mimi naomba talaka, yani naomba fisahi. Haya masala ni basiti, sababu yeye ataka fisahi, tutampa fisahi, khalas, kuisha. Lakini masala ya kuwa mimi nataka nijue nakaa eda la kufiliwa kwamba huyu mume wangu, manake tukimhukumu akaa eda la kufiliwa, maana akaa eda la kufiliwa, na kama ule mume kaacha mali afanye nini? Arithi. Hapa kuna hukumu mbili.
Sasa akihukumiwa eda la fisahi, hili ni nyepesi, sababu khalas kufisahi, hata kama mume alikuwa hai, zikipatikana zile sharti za kufisahi tutafisahi. Lakini la, sasa mimi mume wangu kapotea kwenye mazingira hayajulikani, tatanishi, sijui imechukuliwa na serikali, sijui imechukuliwa na majambazi, sijui kazama baharini, sijui kapotea porini. Alhasili mazingira tatanishi. Mwanzo tutawatafuta watu wa mazingira tuwaulizie hali kama hii. Je, twaweza kumpa muda gani? Ule muda watakao kupeana wao ndo aseme kawaida mtu akizama hapa baada ya miezi mitatu ikiwa hakuna habari yoyote, huyo atakuwa alikuwa ameliwa na papa. Lakini kunao waliwahi.